Vyombo vya usalama. Hivyo tukaona kwamba haitoshi, ni bora tuweze kujipongeza pamoja na wananchi wetu, pamoja na wadau, pamoja na viongozi kwa ujumla wake. Ndio maana tumekutana hapa tukasema leo ngoja tujilipue. Kwa hiyo ni sherehe ya kujilipua.
Tunaomba pia mtusaidie sana ili kuweza kuongeza tija zaidi ya kukusanya mapato katika halmashauri yetu.
Lakini vile vile niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiendelea kuifanya.
Kwanza Mheshimiwa DC, nikuhakikishie kwamba mkoa wa Pwani na hasa wilaya hii ya Chalinze, mkoa wa Pwani kwa ujumla ambao mimi naongoza ni shwari kabisa. Kwa kipindi cha mwaka wa 20 ulioisha tumefanya vizuri, tumepunguza makosa makubwa yale ya unyang'anyi, kubaka, kulawiti, unajisi. Makosa 47 tumepunguza tukichukua takwimu na zile za mwaka 2019. Yale makosa ya kuwania mali, yani nyang'anya kutumia silaha, nyang'anya kutumia nguvu, kuvunja, uvunjaji, tumepunguza makosa 90. Mwaka 20 tumepunguza makosa 90 kulinganisha na mwaka 2019. Lakini yale makosa dhidi ya maadili ambayo ni uvutaji wa bangi, kusafirisha bangi, kusafirisha wahamiaji haramu, bidhaa za magendo na kadhalika, tumefanya vizuri sana. Mkoa wetu umekuwa mkoa wa tatu katika shughuli za operation ya misako. Tumekamata magunia ya bangi ya kutosha sana na mengi yakikamatiwa hapa Chalinze, Mlandizi na kule Kibaha. Hapa kuna wizi wa mifugo sana. Tulikuwa na makosa ya wizi wa mifugo, lakini tumerudisha mifugo 501 na mbuzi 227 na watuhumiwa 96 tumewakamata na kufikisha mahakamani. Lakini pamoja na hayo bado kuna changamoto ndogo ndogo za wizi wa kutega magogo katika wilaya yako ya Bagamoyo, hasa halmashauri ya Chalinze. Lakini tunaamini kwamba kupitia kwa wananchi ambao wako hapa na uongozi wako mwenyewe, haya yataenda kukoma kabisa katika mwaka huu wa 2021. Mwaka huu una siku 16 tangu uanze. Kwa hiyo mwaka huu kama mtoto mchanga ndio leo ana siku 16 tangu azaliwe. Kwa hiyo nipitie na nafasi hii kusema Happy New Year kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wote mliohudhuria kwenye sherehe hii. Happy New Year!
Happy New Year to you.
Zainab Rashid Kawawa ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Jeshi letu la polisi wilaya ya Chalinze limefanya hafla ya kuadhimisha mwaka mpya wa 2021. Na tunapofanya jambo kama hili, basi kawaida huwa tuna sisi kama viongozi wa wilaya tunaalikwa. Kwa na mimi leo nimepata fursa ya kujumuika hapa na nimshukuru sana RPC wetu, kamanda wetu wa jeshi la polisi wa mkoa wa Pwani, naye ameweza kupata fursa hii ya kujumuika na sisi katika hii wilaya ya Bagamoyo. Kwa ujumla, inapofanyika hafla ya namna hii ya kukaribisha mwaka mpya, inatoa nafasi ya sisi kama watumishi kutathmini mwaka uliopita wa 2020. Tumeweza kutumia nafasi hii kama reflection ya kuweza kutathmini tumetoka wapi, tulipokuwa na sasa tuko wapi, tumepata mafanikio gani na changamoto tulizonazo tulizozibakisha ni zipi, na mwaka huu sasa tunakwenda kuzimalizaje ama kuzipunguzaje kulingana na uzito.
Wankyo Ramadhani Nyigesa, kwa nafasi ya wadhifa wangu ni kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kwa cheo changu ni kamishna msaidizi wa polisi. Leo tarehe 16 mwezi wa kwanza huu mwaka 2021 tuko katika wilaya ya kipolisi ya Chalinze. Chalinze ni mojawapo ya wilaya tano zinazounda mkoa wa polisi wa Pwani. Kwa maana mkoa wa polisi wa mkoa wa Pwani kwa ujumla una makamanda wa polisi wawili. Sasa huku ambako mimi nipo kuna wilaya tano. Kuna Kisarawe, kuna Kibaha, kuna Chalinze, kuna Mlandizi na kuna Bagamoyo. Kwa hiyo hapa tulipo sasa hivi ni Chalinze. Wanachokifanya hapa Askari hawa na viongozi wote waliotangulia kuongea hapa, tulikuwa na mheshimiwa mbunge hapa, tuna mkuu wa wilaya, tuna wakurugenzi, tuna madiwani na tuna wadau tunaoshirikiana nao, wananchi wa kawaida kabisa, wapenda amani, wazalendo, kwamba wameungana na askari kuja kuwapongeza kwa kazi nzuri waliofanya mwaka 2020 na wakiwa wanawaombea wafanye kazi nzuri ya weledi iliyotukuka kuelekea mwaka huu 2021. Kwa hiyo hapa ni sherehe ya kukaribisha mwaka huu 2021, na tunafanya sherehe kwa sababu unapokuwa umefanya mambo mazuri lazima ujipongeze.
Ningependa nishukuru sana viongozi wa jeshi la polisi, hasa afande RPC na OCD hapa kwa mwaliko huu, kwa sababu hii shughuli ni yao katika mwaka mpya, lakini wameona pia watualike na sisi ambao ni viongozi wa wananchi, lakini tupate nafasi pia kubadilishana mawazo, kuzungumza kwa pamoja, kujua kwamba nini kero za wananchi wetu, lakini wao pamoja kushirikiana, kwa sababu mashirikiano yana njia nyingi, lakini hii nayo ni mojawapo. Lakini kwangu mimi ni jambo zuri la kufanya shughuli kama hizi, kwa sababu kituo chetu cha Chalinze wakishirikiana na viongozi wao wanafanya shughuli hii ya mwaka mpya. Kubwa zaidi ni kusherehekea kwa pamoja, kuletana kwa pamoja, kwa maana wakae pamoja, wazungumze, wajue wanajengaje mashirikiano mapya, sababu uongozi ni pamoja na kushirikiana na wenzako walio chini. Ukiwaacha walio chini unaweza kukosa vitu fulani. Kwa hiyo kwetu sisi tunashukuru wametuita kushirikiana nao kwa pamoja, lakini pia tunashukuru kwa yote ambayo wameendelea kutufanyia hasa katika mwaka uliopita, na tumetumia nafasi hii pia kuwapongeza sana hasa kwa jinsi ambavyo walifanya kazi kubwa kile kipindi cha uchaguzi, kwa sababu unajua katika mambo yote nchi inapata mitihani au misukosuko sana inapofika kipindi cha uchaguzi, lakini makamanda wetu hao walisimama imara kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa raia wanakaa vizuri, na kweli Chalinze unaiona leo hii imetulia kweli ni kwa ushirikiano mkubwa uliopo baina ya kamanda wetu OCD.
Kwanza tunaenda na ile kauli mbiu ya polisi kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu na nguvu yetu ndio umoja wetu, kwamba tukiwa pamoja tunaweza tukafanya sasa kuweza kuzuia uhalifu kwa pamoja, na umoja wetu ndio nguvu yetu ni kwamba umoja wa askari wenyewe, lakini pia umoja wetu na wadau wengine, umoja wetu na wananchi kwa ujumla. Tukiwa kitu kimoja, basi inaweza kuturahisishia sisi kuweza kuhakikisha kwamba tunaimarisha usalama wa raia na mali zao.